Zuia watu hawa kutobarikiwa. Namkemea yule mlaji wa mbegu za watu hawa, naomba wabariki nyumbani, wabariki mjini, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Simba wa Yuda, maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 kuanzia 1. Wewe ambaye kwamba uko hapa fungua, wewe ambaye kwamba uko nyumbani fungua pamoja nami. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 kuanzia 1. Nitasoma. Nitasoma kuanzia hiyo 1 mpaka 6. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, e madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanapofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu. Tena yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Inamisha kichwa chako tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa neno lako wakati huu. Ninaomba utawale, nikialika Roho wako Mtakatifu kuanzia sasa akazuru. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Tafuta mahali utulie, tafuta mahali utulie tukaweze kusikia kutoka kwa Bwana. Na najua ya kwamba hakika Mungu atatubariki tu. Haleluya. Kitabu ni hicho ambacho kwamba tumesoma, Wafalme wa Kwanza 13. Nataka kuongea juu ya mfalme Yeroboamu na Yosia. Haleluya. Kichwa cha ujumbe, kuregesha ibada za Bwana. Kuregesha ibada za Bwana. Yeroboamu hakuwa mfalme mwema. Alikuwa ni mfalme ndiyo, lakini hakuwa mfalme mwema. Mtu huyu alikuwa ni mfalme ndiyo, lakini hamwabudu Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapewa mamlaka wewe, lakini kama hautamwabudu Mungu wa Israeli, na mamlaka yako hayo yatakuwa na kikomo siku moja. Haleluya. Yeroboamu alipata nafasi hiyo ya kuweza kuwa mfalme katika nchi ile, lakini yeye akawa anafanya kinyume na Mungu wa Israeli. Akatengeneza ndama mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza hizi ndama mbili za dhahabu ili aweze kuondoa ibada ambazo kwamba walikuwa wana wa Israeli wanamwabudu Mungu pale Yerusalemu.
Alifanya hizi ndama kwa sababu ya mamlaka yake, akitaka watu wote ama wananchi wote wakaweze kuabudu zile ndama ama ile miungu. Ni mfalme ndio, lakini hamwabudu Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akatengeneza hizo ndama mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza hizo ndama mbili, akataka watu kwa sababu ya ufalme wake waweze kuziabudu hizo ndama. Moja aliiweka Betheli na nyingine akaiweka Dani. Haya ni maeneo ambayo yako katika Yerusalemu, ili tukusudi ya kwamba wana wa Mungu wanaoishi wanaomwabudu Mungu wa Israeli wasiweze kumwabudu Mungu wao, kwa sababu kuna amri ya mfalme na alikuwa ameitoa ya kwamba hao ndama ambao kwamba ameweka moja Betheli na moja Dani, ya kwamba hao ndama ndio wanastahili kuabudiwa. Ilikuwa ni sheria ya mfalme katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa mamlaka ya kuweza kuongoza, lakini yeye akajiamulia kutengeneza ndama za dhahabu ili watu wakaweze kuiabudu ama kuziabudu. Tuangalie Betheli. Huko kuna moja ambayo kwamba ilikuwa imewekwa huko Betheli. Betheli ulikuwa mji ulioko mpaka wa kusini wa ufalme wa kaskazini katika eneo la kabila la Efraimu. Hapo awali ilikuwa mahali patakatifu pa ibada ambazo kwamba zinafanywa za Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Huko mahali hapo awali kulikuwa kuna ibada ambazo kwamba zinaendelea, ambazo kwamba zinamwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Na mji huu Betheli ulikuwa mji ulioko mpakani kusini wa mfalme kaskazini, katika eneo la kabila ya Efraimu. Sasa eneo lile watu walikuwa wamejua ya kwamba wanamwabudu Mungu wao wa kweli, na walikuwa wamebobea katika ibada za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeroboamu alipoinuka kama mfalme hakupendezwa na ibada zile ambazo kwamba wana wa Mungu wanamwabudu. Akainuka. Alipoinuka akatengeneza hizi ndama ili wana wa Israeli waweze kuabudu hizo ndama kwa kupitia amri yake kama mfalme. Huwezi ukaiepuka. Akisema fanya hivi utafanya, maana ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Betheli ilikuwa ni mahali ambapo kwanza wana wa Mungu walikuwa wanamwabudu, kama vile mahali hapa ambapo kwamba Bwana alitupatia madhabahu haya, tunamwabudu Mungu wa kweli, lakini ujue ya kwamba kuna falme za giza, na hizo falme za giza kuna madhabahu yao na kuna kuhani wa hayo madhabahu ambayo kwamba hapendezwi na ibada ambazo kwamba zinaendelea mahali hapa. Haleluya! Na huyo mfalme anachukizwa. Tukiomba hapa tunaharibu upande ule wake. Ndio maana yeye mwenyewe na ufalme wake anafanya njama kila uchao, ili tu watu wa mahali hapa wavunjike moyo, waanze kuingia katika maeneo ya kuabudu miungu mingine. Haleluya! Lakini Yeroboamu alikuwa naye ni mfalme ambaye kwamba anaabudu miungu yake, na alitaka wana wa Mungu waache sheria za Mungu, waache ibada za Mungu Baba muumba mbingu na nchi, wajumuike na Yeroboamu ya kwamba waabudu zile ndama. Haleluya! Na ikawa hivyo, akatengeneza hizo ndama. Moja akaiweka huko Betheli, mahali ambapo kwamba watu walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli na ibada za kweli. Yeye alipokuwa mfalme akatengeneza hizo ndama. Haleluya! Kuna miungu itavunjika hivi leo tu, rahisi rahisi tu.
Hata tutakuwa na mambo mengi, rahisi rahisi tu itavunjika tu. Haleluya! Miungu uliowekewa wewe mbele zako inanena ndani ya maisha yako, itavunjika hivi leo. Sasa alipomaliza kuweka kule, akaweka moja na kitongoji kingine kinaitwa Dani, akaweka kule pia, kwa sababu ilikuwa ni maeneo makubwa mno ya kwamba watu wana wa Israeli wanamwabudu Mungu wao katika hali ya ukweli. Lakini huyu Yeroboamu hakupendezwa na ibada zile, kwa sababu ya kwamba yeye ni mfalme. Alijua ya kwamba katika ufalme wangu huu, katika mamlaka yangu haya, nikisema, nikipiga mbiu ya kwamba watu wote hao ambao kwamba wanamwabudu Mungu wa kweli, wakisikia ya kwamba mimi mfalme nimesema hakuna tena kwenda kanisani, hakuna tena kuweza kuomba na kufunga na kuomba, waje waabudu Mungu wangu. Huyo mfalme alifikiria kwamba katika maneno yale yatapata kibali katikati ya wana wa Mungu. Lakini katika njama zote zinazofanyika, Mungu Baba jicho lake halifumbi. Anaona na masikio yake si mazito, anasikia kila neno linalozungumzwa, hata kama ni chini ya mvungu. Akajua kuna njama hapa. Mfalme huyo Yeroboamu anataka kuharibu ibada ambazo kwamba watoto wangu wananiabudu, wananitolea dhabihu. Huyu Yeroboamu anaona ya kwamba ana mamlaka, anataka kuwaondoa. Haleluya! Moja akaweka Betheli, moja akaweka Dani. Bwana Yesu asifiwe. Akijua ya kwamba amemaliza mambo hayo, na yeye mwenyewe alikuwa akiingia mahali pa juu, ametengeneza madhabahu ya ndama zile, na anapanda pale juu akifukiza uvumba. Patia high five mwenzako. Haleluya. Anapanda pale juu akifukiza uvumba, yaani tu ule uwepo wa area ile usiwe ni uwepo ambao kwamba unatoka juu mbinguni, lakini unatoka kwa miungu. Ibada alizokuwa anafanya zilikuwa ni ibada za miungu, ndama. Haleluya. Na ujue ya kwamba kuwa ndama kuabudiwa ama vinyago kuabudiwa haianzi leo. Hata hivi sasa kuna watu wameazimia maishani mwao kutengeneza madhabahu na wanatengeneza vinyago, wanatengeneza sanamu, wanasema huyu ndiye Mungu wangu.
Amen.
Na wanaamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Yeroboamu alikuwa na makusudi na alikuwa na dhihaki mbele za Bwana. Ukiendelea kusoma pale chini, anasema wazi, alikuwa anawaambia hao wana wa Israeli ya kwamba sasa hakuna kuabudu Mungu wa kweli, huyu ndiye Mungu wenu aliyewatoa Misri, ambao kwamba ni chukizo mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli walitolewa Misri kwa mkono wa Bwana kupitia mtumishi Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni agano ambalo kwamba Bwana aliagana na wana wa Israeli kupitia Musa ya kwamba watafika Kanaan, watafika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna mtu anasukumwa kutoka kuzimu, anapelekwa. Haleluya. Anatolewa huko, yaani anasukumwa, anakuja katika maisha yake. Nikiendelea kuhubiri namna hii, haleluya. Musa alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba utapeleka, utaongoza wana wa Israeli mpaka wafike katika nchi yao ya ahadi. Lakini Musa hakufika. Usukani ukachukuliwa na Yoshua, akaendelea. Hatimaye wakavuka kule na wakawa wanamwabudu Mungu wao wa kweli, lakini bado ni machukizo kwa Bwana, kwa wafalme wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanachukizwa. Kwa sababu gani? Hao waabudu Mungu mwingine, si miungu. Ndiyo Yeroboamu akaamua kutengeneza ndama. Haleluya. Na nimesema kuna watu mpaka sasa wanaabudu mizimu, wanaabudu ndama, wanaabudu vinyago, wana madhabahu yao. Wakati Musa, tukirudi katika Injili ya Musa, alipoenda mlimani wakati anatengenezewa zile amri 10 za Mungu, alikaa kaa kwa muda ule ambao kwamba wana wa Israeli wamezoea kwamba akienda kwa muda huu huenda anashuka, lakini yeye akakaa zaidi. Kwa nini? Kulikuwa kuna amri 10 za Mungu ambazo kwamba anapewa kule.
Huku wana wa Israeli wakaona wanacheleweshwa, wakamwambia Haruni ya kwamba sisi hatuna Mungu wa kuabudu mbele yetu. Dhahabu zikatolewa, shanga zikatolewa kwa wamama wote, ikatengenezwa ndama. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka akaona mambo yale ikawa ni machukizo. Haleluya. Sasa akasema walio upande wangu waje. Imagine watu wengine walikuwa na ile hofu ya Mungu bado, wakaacha ile ndama wakamfuata Musa, na kuna watu walibaki na ndama. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa waliobaki na ndama, ujue ya kwamba walikuwa na vizazi pia, na wakaamua kuabudu kinyago hicho cha ndama ya dhahabu. Na ndio unakuta kwamba katika kizazi chao ambacho kwamba walikuwa wako nacho, watoto wao walirithi kuabudu miungu hiyo. Ndio unakuta hata sasa kuna watu ambao kwamba wao hawataki Mungu wa Israeli, wanaabudu vinyago. Ilianzia kule, kuna watu waliacha kumfuata Musa wakabaki na vinyago. Haleluya. Na ujue ya kwamba sasa hapa Yeroboamu naye akatengeneza ndama vile vile, akataka wana wa Israeli wasimwabudu Mungu wa kweli. Yaani ujue ya kwamba ukimpokea Yesu Kristo umekuwa mpinzani wa ufalme wa giza, unapinga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na challenges. Lazima kuwe na matukio fulani pengine yanakuchukiza, maana ule ufalme mwingine haujaridhika kwa nini umetoka na umeanza kuabudu Mungu wa Israeli. Lazima walete challenge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama ni challenge za aina gani, ujue kwamba unaye Mungu. Mpatie high five mwenzako, mwambie ninaye Mungu. Ninaye Mungu. Haleluya. Lakini akaizaliwa mtu mmoja, mtoto mdogo katika ufalme ule wa Yeroboamu aliyekuwa anaongoza. Mungu akatayarisha kijana mdogo ambaye kwamba anaitwa Yosia. Haleluya. Yosia ambaye kwamba ni mwana wa Daudi, anatoka katika ukoo wa Daudi. Tazama, huyu alipenda ama alikuwa ana uzoefu, alizaliwa akijua ya kwamba katika jamii yao kunaye Mungu wa kweli ambaye kwamba anastahili kuabudiwa. Mungu akamtayarisha kijana yule Yosia kwa sababu aanze kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kijana alianza uongozi wake ama ufalme wake akiwa ana miaka 8 tu. Alipewa mamlaka ya kuweza kuongoza. Lakini huyu Yosia alikuwa ni mfalme mwema. Mpigie Yesu makofi. Hakuwa kama Yeroboamu, alikuwa ni mfalme mwema ambaye anamcha Mungu. Haleluya. Anamcha Mungu, ambaye sasa alikuwa amezaliwa. Na ujue kama alikuwa anamcha Mungu Baba muumba mbingu na nchi, hapo tayari kulikuwa kuna ushindani. Yaani na ijulikane ni Mungu yupi mwenye nguvu, aidha Mungu wa Yeroboamu ama Mungu wa Yosia. Mpigie Yesu makofi. Akaongoza Yerusalemu akiwa na miaka 8. Katika uongozi wake tunasoma, ukienda katika maandiko ukisoma, unakuta aliongoza akianza na miaka 8, na katika ufalme ule wake ama uongozi wake aliongoza mpaka mwaka alipofika 31. Bwana Yesu asifiwe. Katika uongozi wake. Lakini Bwana alimtoa tumboni mwa mamake na akamtayarisha ya kwamba wewe utaokoa watoto wangu ambao kwamba wamemezwa na miungu ya Yeroboamu. Bwana Yesu asifiwe. Akatayarishwa. Angalia jirani yako, mwambie Mungu aliniita tu anitayarishe kwa sababu ya jamii yetu. Hukuitwa bure, uliitwa utayarishwe kwa sababu upewe silaha na mamlaka ya kuweza kuokoa familiani kwenu. Yosia alitayarishwa na Mungu. Alipotayarishwa na Mungu, na nimewaambia kuna watu wanatolewa mbali wanarudishwa tu. Wale ambao kwamba walikuwa na mazoea ya kuamini miungu, Bwana anawatoa huko. Haleluya. Nikihubiri nasikia force ya kwamba kuna watu ambao kwamba wanang'olewa huku, wanasukumwa watolewe katika mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Yosia Alipokuwa sasa ameanza ufalme wake, yule Yeroboamu alikuwa anataka kumpinga Yosia kwa sababu Yosia alikuwa anaabudu Mungu wa kweli, Mungu wa babake Daudi. Yeroboamu akasimama juu ya madhabahu yake ambayo ameyaamini, ambayo kwamba hufukiza uvumba pale, akijua ya kwamba hiyo miungu itajibu. Haleluya! Kila madhabahu ambayo kwamba si ya Mungu na watu wanaiamini na hayo madhabahu yananena, ujue nyuma ya hayo madhabahu kuna Lucifer. Tunaelewana? Kila madhabahu ya giza ambayo kwamba watu wameyaamini ya kwamba yanazungumza ama yanasaidia watu, ujue hayo madhabahu na kuhani wake, nyuma ya hayo madhabahu kuna Lucifer. Kupitia nguvu zake haya madhabahu yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu kama haya, kama hivi ambavyo kwamba tunasikia neno la Mungu, nyuma ya madhabahu haya kunaye Mungu wa Israeli ambaye kwamba anaokoa. Pigie Yesu makofi. Nimesimama hapa katika madhabahu haya nikiwakilisha ufalme wa Mungu, lakini kuna kuhani ambaye husimama katika madhabahu ya giza ambaye kwamba huwakilisha ufalme wa giza. Sasa na ijulikane, kuhani wa madhabahu ya Mungu na kuhani wa madhabahu ya giza, ni nani atakayeshinda hivi leo? Pigie Yesu makofi. Haleluya! Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba kuna watu ambao kwamba walishurutishwa kuabudu miungu mingine. Pengine katika jamii yako ulishurutishwa ukashiriki. Haleluya! Pengine kwa kupenda ama kutopenda, lakini kwa sababu baba mkubwa ama shangazi ama nyanya ama mjomba alinishurutisha ili niweze kushiriki madhabahu haya, ulijikuta unashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ukaitishwa pesa zinunue kuku, ukashiriki pale, maanake ile kuku alikuwa anapelekwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yosia alipokuwa sasa amesimama kupaza sauti, yule mfalme Yeroboamu yuko kwa madhabahu yake na Yosia yuko anasema, "Ee madhabahu, ewe madhabahu." Yaani alikuwa anaongea kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata waimbaji wakiimba kutoka ndani kunatoka uzima. Ukiomba kutoka ndani unapata matokeo. Haleluya! Kuimba ama kuomba, ukiomba kutoka ndani, mtu wa ndani atasukuma force ya mamlaka na vitu vitafanyika. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Ujaribu sana wewe kama mwimbaji usiimbe kupitia kuimba sauti toka hapa kwa shingo, usijaribu hiyo. Maana ukipewa nyimbo kama tano kwa mfano, uambiwe imba hizi nyimbo tano bila kusimama, ukiimba kutoka hapa sauti yako itakufa, hautaweza kuendelea. Lakini aliye ndani yetu ni mkuu. Ukiimba kutoka ndani ya moyo kunatoka uhai, hauchoki. Unaweza ukaimba asubuhi mpaka jioni. Vivyo hivyo, ukiwa unaomba kutoka ndani na kumaanisha, unaweza ukaomba masaa 3 bila kuchoka. Nimekuja mchana leo kukwambia hivi, wewe ambaye kwamba unapenda maombi, ambaye kwamba huja hapa katikati ya wiki, nisikize kwa hii. Ukija umeingia hapa, hata tukute tumekaa kule tunashauri mtu ama tumekaa kule, aidha tunasoma Biblia ama tunaomba kule pole pole. Ukiingia kwa madhabahu namna hii, unakuja mahali hapa, unanyosha mikono yako, unaomba. Ukiomba, mimi huwa nakuangalia, je, unachukua muda gani pale mbele za Bwana? Unakuta mtu mwingine ameingia sahihi, amekuja ameomba dakika 1, amegeuka tayari amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bado unataka Mungu anataka kusikize, umetoka sasa, yaani umetosheka tayari. Na kule je, mtaani unaongea mangapi?
Haleluya! Ukija mbele za Bwana, chukua muda wako wa kutosha, mlilie Bwana kwa madhabahu, piga magoti ukisikia kupiga magoti. Kama usikii kupiga magoti, wewe jimwage mbele za Bwana, kuwa na muda na Bwana, zungumza naye. Haleluya! Lakini uje tayari, tayari umekuja, umesimama hapa, uko namna hii, dakika 2 tayari. Amen. Sasa umeongea nini? Umeongea nini? Hata kama ni mwanadamu umemfuata kama hivyo, useme kwamba mama bado nakusikiza. Sema, umesikia? Umesikia? Anasema unasemaje? Wewe ndiye huyo, unaenda. Maombi ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu wako. Chukua nafasi nzuri ya kuweza kuomba. Na wewe ambaye kwamba huingia maombi katikati ya wiki, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko kule nyumbani na hauna kazi, njoo ushinde hapa katika maombi. Ukiwa uko kwa maombi na umemaliza kazi zako kule, na ukiangalia unataka kutulia mbele za Bwana, na hapa unaweza kufika, njoo omba kwa Bwana, kaa pale, tulia kwa Bwana, kaa pale kwa muda wako wa maombi, hakuna mtu atakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao huingia kwa maombi, chukua nafasi, kimbia nyumbani mwa Bwana, kaa mbele za Bwana katika maombi yako. Uwepo huu utakusaidia kupata upenyo zaidi. Pigia Yesu makofi. Sasa Yosia akasema, madhabahu, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti ile kutoka ndani, maana anaamini Mungu wake. Yule Yeroboamu alikuwa juu ya madhabahu. Yeroboamu akataka kumzima mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamejaribu kukuzima wewe na unaendelea? Wangapi wanakuvunja moyo, lakini bado unasonga mbele. Mpigie Yesu makofi, maana wewe ni mshindi juu ya washindi. Yule Yeroboamu akataka kumzima mtu wa Mungu, eti akanyosha mkono wake. Haleluya! Anaamini akinyosha mkono wake vitu vitafanyika, lakini Biblia imesema wazi ya kwamba aliponyosha mkono wake kumzima mtu wa Mungu Yosia, ule mkono ulikauka ukakaa hali ile na hakuweza kurudi. Ninaomba upate mamlaka hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mchawi akitamka kitu kwako kwa kinywa chake, mdomo apate stroke kabisa, ubaki namna hiyo. Si ajabu anze kuwa na mtu mmoja kweli. Kumbe alikufatafata wewe. Kila adui ya mtu anayetumia kinywa chake kuweza kuweka laana kwako ama kuweka visirani, hiyo stroke iwapate kuanzia leo. Midomo iende kombo kabisa, iende kombo. Haleluya! Akanyosha mkono wake Yeroboamu kutaka kumzima Yosia mwana wa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema wazi, aliponyosha mkono wake hivi, ulibaki hivyo ukakauka. Atakayeweka dawa yake kwa mkono kutaka kupuliza kwako, ikauke hiyo dawa, imuregee mwenyewe, iregee kwake. Haleluya! Haya maneno nawe kwamba nakwambia na unasema amina, yako hai. Yako hai. Haleluya! Kila adui atakayetamka ya kwamba mtu yule hatapata fedha, mtu yule atakaukiwa, mtu yule atakuwa masikini, yaani tu ameshika silaha kwa mkono wake kama upanga, akiweka dawa hapa ni upanga kwake, anataka aurushe kwako, huo upanga uanguke chini na wewe uwe sawasawa. Mkono kabaki hivi. Ikabidi sasa Yeroboamu amwambie Yosia ya kwamba niombee kwa Mungu wako angaa mkono wangu urudi sawa sawa. Biblia inasema wazi ya kwamba Yosia akaomba kwa Mungu Baba. Alipoomba kwa Mungu Baba, ule mkono wa Yeroboamu ukarudi sawa sawa. Mpigie Yesu makofi. Mungu wetu si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Haleluya! Kila mmoja ambaye humkosea Mungu, ukienda mbele zake anakurehemu. Haleluya!
Mkono wako karudi hivi, lakini neno la Yosia akiwa ndani yake mna mamlaka na mna Mungu. Yale madhabahu tumesikia wazi ya kwamba yalipasuka, na yalipopasuka kukawa na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha yalipopasuka moto ulishuka kutoka juu mbinguni ukaramba yale madhabahu ya giza, na kukawa kuna jivu. Biblia inasema wazi ya kwamba jivu likamwagika juu ya madhabahu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Hayo madhabahu yote kutoka baharini, kila mahali ambayo yanakuwinda yapasuke hivi leo, na moto ushuke mbinguni, yarambwe yote hayo madhabahu, kuwe na jivu mahali pale, na ufalme wa giza ufilisike kuanzia leo maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu yalipopasuka namna ile, ujue huyu ni kijana mdogo. Mungu hachagui mtu akiwa ana kimo kirefu ama mfupi ama mnono. Kama umeazimia kumfuata Bwana, Bwana naye anakufuata. Haleluya. Mfano mzuri ni huu. Kwa mfano, uwe uko na Mungu hivi ndani yako, halafu sasa unatembea naye, ifikie mahali ukengeuke, uanze kwenda hivi. Mfano mzuri tu, uanze tuseme huyu ni Mungu, mfano tu, tunatembea pamoja, tumefikia mahali hivi, nikengeuke niende hivi, hata nifuata huyu. Tunaelewana? Hanifuati. Haleluya. Mimi si nimeanza kwenda njia zangu, anabaki pale. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Ikifikia mahali nimejirudi, nikianza kuja nitampata pale pale. Nikitaka nisonge na yeye, tutasonga pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na isiwe mazoea ya kwamba wewe unatembea na Mungu na unachukua njia yako nyingine. Hapana. Kaa na Bwana usiku na mchana, kila wakati tembea na Bwana. Madhabahu ya Yeroboamu yakapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yule Yosia alisema, ewe madhabahu, ewe madhabahu. Alipotamka namna ile, lile neno lilikuwa lina nguvu na mamlaka. Yale madhabahu yakapasuka, moto ukashuka ukaramba yale madhabahu yote, pakawa jivu. Pigie Yesu makofi. Palipokuwa jivu, wana wa Israeli waliokuwa wamefungwa kuabudu zile ndama wakawa huru kuabudu Mungu wao. Pigie Yesu makofi. Yaani umefungwa kiasi cha kwamba hauna uwezo wa kuweza kumwabudu Mungu wako ambaye kwamba alikuita. Kuna miungu ambayo kwamba inazungumza kinyume na maisha yako na huduma yako, hauna upenyo, yaani tu ulishirikishwa. Kuna ufalme mahali fulani ambayo kwamba anazungumza na ufalme wake na mamlaka yake ya kwamba watu wa temple hawataweza kuendelea. Ni muongo asubuhi na mapema. Watu wa temple wote, wapende asipende, watapenya, watabarikiwa, watainuliwa, watainuliwa na hatimaye watazaa. Tumepata Sunday school pale, si ndio? Yule ni mwana Sunday school, na mwingine yuko kwa tumbo la mtu hapa yuaja. Haleluya! Kuna yule mama mwingine naye alikuwa sio nasikia hapa, na wakati wa ushuhuda mtumishi akasema nilikuwa natapika tapika, tukacheka hapa. Mkimuona mwambieni njoo kanisani. Haleluya. Mwambieni umepotea sana, njoo. Haleluya. Kuna baraka za Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si ajabu kesho muone huyo mtoto amekuja leo ameanza kurukaruka hapa. Kesho ameanza kurukaruka na wenzake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa amefika katika umri ule wakaanza kurukaruka hapa, kuna wengine wakatakuwa nyuma zake na wamezaliwa hapa hapa. Pigie Yesu makofi. Yale madhabahu ya Yeroboamu yakapasuka. Kule Dani na Betheli watu wakaanza kumwabudu Mungu wa kweli, maana mamlaka ya Yeroboamu yalikuwa sasa hayana uwezo tena, lakini ni mamlaka ya Mungu Baba ndani ya mtumishi Yosia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ya kwamba mtumishi yoyote ambaye kwamba yuko sawa sawa na wewe, ukiwa katika roho ukianza kuchunguza, utajua ya kwamba huyu ni wa ukweli na huyu mwingine si wa ukweli, kupitia Roho Mtakatifu. Na kama ni wa ukweli, akianza kukemea ama kuomba ama kutoa amri, ujue ya kwamba yale maneno sio yake, amegeuzwa kama chombo, anatumika. Aliye ndani ndiye anatumia kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama hautakaa mtu wa maombi, utazuiliwa ili uabudu miungu mingine na mitindo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hautakuwa mtu wa maombi, utazuiliwa uanze kuabudu miungu mingine na mitindo. Haleluya! Haswa hii Mtwapa. Tikisa jirani yako, mwambie uko Mtwapa eh. Tuko Mtwapa. Mwanzo hii Mtwapa. Wanasema kwenye internet ukienda Mombasa kama hujafika Mtwapa hujaenda Kenya. Maana hapa kila kitu kiko. Kila kitu kiko. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaabudiwa hapa, watu wanamwabudu, lakini hayo madhabahu ambayo kwamba wanamwabudu huyo shetani ni madhabahu ya kina Yeroboamu. Kwa sababu ya uwezo na anointing ya Yosia, hayo madhabahu yatapasuka kuanzia leo, na watoto wa Mtwapa wote wataachiliwa. Maana hivi sasa shule zimefungwa, watoto wameanza kuingia mtaani. Ni tuombe Mungu sana wasinaswe na mitindo ya Mtwapa. Hayo madhabahu ambayo kwamba yameinuliwa ya kwamba vijana wakamatwe, vijana ambao kwamba ni wasichana na wengine kwamba ni wavulana, eti wakamatwe. Hapana, tuko hapa kwa sababu gani? Tunamjua Mungu wetu, na Biblia inasema wazi, wanaomjua Mungu wao watafanya mambo ya ajabu. Tunastahili tupinge hiyo miungu yote ambayo kwamba ni imerushwa kwa hewa ili iweze kukamata watoto waanze kutumika kama misukule ndani ya nyumba zetu. Unaongea na mtoto eti mtoto anakushikilia hivi kiuno, kwani utaniambia nini wewe? Ujue ya kwamba sio yeye, lakini kuna miungu ambayo kwamba imerushwa pale ya kwamba huyo mtoto awe mkaidi. Lakini kuanzia leo mtoto yoyote ambaye amewakilishwa hapa, hakuna madhabahu ya kina Yeroboamu ambayo atafanya kazi, lakini ya Mungu Baba kupitia anointing ya Yosia. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunuliwa hii Mtwapa, kile kinaendelea, utaanza kuomba mwenyewe bila kuambiwa uombe. Kuna matukio, kuna vitu vinafanyika kwa siri katika anga hii Mtwapa, na watoto wanakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wanakuwa kana kwamba ni marobot. Unaongea na kijana anakuangalia juu mpaka chini, na wewe ni babake ama ni mamake, anakuangalia juu mpaka chini. Haleluya. Ikiwa kuna mtoto yuko hapa ama yuko mbali, na wewe umekuja hapa kwa niaba ya hiyo familia, damu hufuata kizazi hata kizazi. Kwa sababu umeshiriki hapa na hili neno linalisikia, huyo mtoto hata kama kutakuwa kuna roho ambayo kwamba inamfuata ya madhabahu ya kina Yeroboamu, hayo madhabahu yatavunjika kuanzia leo, na hao watoto wataachiliwa. Shule zikifunguliwa, hakuna mtoto ambaye kwamba amepata ujauzito, wote watakuwa salama. Haleluya. Na hii neno nimerusha kwa anga hivyo. Hakuna mtoto wa mtu hata amefunga shule, wewe unatayarisha fee ya tamu ya mwisho, alafu anakuja na kana kwamba ni mgonjwa mgonjwa, kumbe sasa ashaharibiwa. Hapana, tuko hapa kwa sababu ya maombi. Tuombe ili madhabahu ya kina Yeroboamu yaweze kuvunjika yote, ili watoto wawe sawasawa na wewe, nawe usikamatwe, uwe mtu wa maombi. Angalia jirani yako, muulize, ulipeza lini kuomba wewe? Ni lini mwisho? Ni lini? Kama wala mahamri tu. Ni siku gani jameni? Haleluya. Hata kama kuna pingamizi maishani mwako, lakini mkumbuke Bwana Mungu wako. Hata kama hautafunga kutokunywa na kula, lakini uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali fulani, kama mama mmoja alikuja hapa na mtoto ananyonyesha, nikamwambia kwamba unaweza kufunga ukiwa katika hali hiyo ya kwamba wewe haujaacha chakula, unakula, lakini umejifungia katika rumu yako, hata kama uko katikati ya watu, lakini umejifungia. Kuna mtu ananielewa? Uko kwa maombi, uko katikati ya watu kama hivi. Hata hivi sasa si ajabu watu katikati yetu wamejifungia, wako katika maombi, lakini wako katikati ya watu. Nikamwambia unaweza kuwa na maombi yale, mkumbuke Bwana Mungu wako. Pigie Yesu makofi. Mkumbuke Bwana Mungu wako. Haleluya. Maana haya madhabahu ya kina Yeroboamu pale hufukizwa uvumba. Yule kuhani ambaye Kwamba husimama juu mahali pale, hufukiza uvumba na akanena maneno, na hayo maneno yakaanza kwenda mtaani, ikawa sasa ni changamoto kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yako ukiomba katika roho na ukisema ya kwamba hii ninakataa, hii ninakataa, hii ninavunja, ujue ya kwamba inapaa. Hata kama ni Nairobi inafika, hata kama ni Tanzania inafika, hata kama ni Kilifi inafika, hata kama ni huko mwisho wa bahari inafika. Haleluya. Kuna mkuu wa anga ambaye kwamba huzunguka area fulani na akasumbua watu, na nyuma ya huyo mkuu wa anga kuna madhabahu, ambayo madhabahu hayo ya giza mfalme wao ni Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu mwombaji, kwa sababu Lucifer anajua neno la Mungu jinsi lilivyo, analiogopa mpaka anatetemeka, maana analijua ni kweli na amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue huyo anaelewa, maana alikuwa hapo mwanzo ni malaika mbele za Bwana, anajua mbinguni kukoje. Wao ukisema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwetu ni mbinguni, ni uwe umefunga viatu vyako vizuri, umefunga mkanda wako vizuri, maana ukisema mbinguni ni kwenu, yeye alikuwa huko, anajua barabara zote za dhahabu, anaelewa jinsi kulivyo. Ukisema ni kwenu, uwe umemaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anajua kuna kaaje huko, lakini tutaenda kwa uwezo wa Bwana. Pigie Yesu makofi. Tutafika. Haleluya. Ama ni nani ambaye hataki kufika huko? Kwa mkono ambaye hataki. Sote tunataka. Kwa neema hii tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna madhabahu kumbe ambapo kwamba yananena mabaya katikati ya maisha yetu, ujue kwamba hayo madhabahu yote yatapasuka hivi leo, ya ukoo yatapasuka, ya kushirikishwa yatapasuka. Chochote ambacho kwamba kinakufuatilia ujue kwamba kimetoka katika madhabahu ya giza ambapo kwamba si pando la Bwana, leo litang'olewa na hayo madhabahu yatapasuka yote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo madhabahu nakwambia kabisa, hayo madhabahu si ajabu. Sasa ukienda kwenu watu hawataki kukaa pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Wewe umepata nguvu na mamlaka, na madhabahu hayo ambayo kwamba yalikuwa yamekushikilia yamepasuka yote. Haleluya! Na ukiwa na Mungu utavishwa silaha na utakuwa na mamlaka, utakuwa na ujasiri. Hata ukienda mahali. Siku moja nikaenda ugenini, ilikuwa sijui kulikuwa kuna sijui ni harusi ama nini, malazi yakaisha. Kuna siku nilisema hivyo hapa, malazi yakaisha, alafu ikaambiwa kale kanyumba kamebaki pale ni kwa yule mjomba ambaye kwamba huyo kuna msemo wanasema huko, wanasema huyo si mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hakulali mtu huko, analala peke yake huyo, anakaweza mwenyewe kwa nyumba. Na sasa kumekuwa usiku na nasinzia kwa kiti, nasikia anaumia, akamwambia asikizeni, nipelekeni huko, kama atakubali nitalala huko mimi. Kaambiwa wewe utakuzikwa wewe. Nikamwambia haya, nikizikwa itakuwa ni sawa, Mungu amekubali. Nikasimama na ujasiri kama Meshaki, Shadraka na Abednego, na kwamba ya kwamba akiniokoa Mungu kwa hapo kwa nyumba atabaki Mungu, asiponiokoa bado ni Mungu. Na akanipeleka huko nikalala vizuri sana. Asubuhi nikatoka nikachukua ule mswaki wa kijiti, niko pale nje napiga, niko mzima kabisa. Pigia Yesu makofi. Pata ujasiri. Hakuna madhabahu ya giza ambayo kwamba yanaweza yakaongea ukiwa wewe unaye Mungu ndani yako. Hakuna. Haleluya. Tukasema na mtumishi hapa, itafikia siku ya kwamba mtu hapa amelipuka, ufanye kuchukuliwa mkono, ambaye njoo hapa, toa huyu pepo. Usitoke mbio kwa mlango, mtoe huyo pepo, upate ujasiri. Asinishike mimi huo mkono, asinishike. Haleluya. Pata ujasiri. Haleluya. Na si kitambo ndio nasema watu wawe katika maombi. Itafikia siku ambayo njoo hapa ombea huyu dada, ama we njoo hapa ombea huyu dada, ama we njoo hapa, kuna mtu amelipuka hapa, sasa omba. Usiogope.
Usiogope kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwite Kristo kwa ujasiri. Pepo anaweza akasema wewe ni nani wewe, huniwezi. Wacha aongee porojo zake, lakini huyo ndiye atakayeenda. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Nishaambiwa mara ngapi mimi kwamba huniwezi wewe, sijui nini wewe, mwanzo umetoka wapi wewe, mwanzo hata si chochote wewe. Yaani anataka uvunjike moyo, na ukivunjika moyo tu amekukamata. Haleluya. Halafu ule ujasiri ambao kwamba utapewa na Bwana, yule pepo ndani ya mtu, haleluya, anafanya vyovyote agonganishe macho yako pa, angalie ndani kuna nini. Unaweza kosa kumuelewa, kumuona wewe, lakini anataka tu katika hali unavyomwombea agonganishe macho yake ndani. Akikuta huko ndani ni pojo tu na mchicha, humtoi ng'oo, humtoi kabisa. Lakini akiangalia hivi akute kuna moto, hakuangalii mara nyingine. Giza na nuru haziwezi kuwa mahali pamoja. Pigie Yesu makofi. Na ukimwamuru ataenda. Na ukiamuru pepo kutoka ndani ya mtu, usitamke hili neno ya kwamba enda katika ziwa la moto, atakucheka sana. Wanajua neno la Mungu. Mwambie na kutoa kwa mamlaka ya Bwana, enda kuzimu ama enda jangwani. Kwa sababu ukisema enda katika ziwa la moto, wewe huna amri ya kuweza kutoa pepo ama shetani kumpeleka ziwa la moto, maana ni Mungu Baba muumba mbingu na nchi ndiye mwenye mamlaka kuweza kuchukua Lucifer na mapepo kupeleka ziwa la moto, sio wewe. Umepewa mamlaka ya kuweza kuyang'oa na kuyatupa, una uwezo huo. Ndio Kristo pale baharini aliposhuka mashuani, yule mwenda wazimu akamkimbilia akampigia magoti. Bwana Yesu asifiwe. Unaninasi ewe Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba usitutese. Haleluya. Walipoulizwa wewe jina lako nani, akasema sisi ni Legioni. Maana Legioni ni jeshi kuu, yani si pepo moja. Turuhusu basi tuwaingie wale nguruwe. Yani wewe una mamlaka ya kuweza kuruhusu atoke, aidha aende shimo la giza ama jangwani ama kuzimu. Ulipewa hayo mamlaka. Ndio Yesu akachukua akawaruhusu waingie kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitamke hili neno ya kwamba eti toka uende ziwa la moto. Uongo. Atakwambia wakati wangu bado. Atasema kabisa wakati wangu bado. Maana anajua ambaye kwamba ana mamlaka ya kuweza kumchukua na kumrusha katika ziwa la moto ni Mungu Baba muumba mbingu na nchi pekee, ambaye ndiye mwenye hukumu ya mwisho. Hukumu ya Kristo ni baada ya unyakuzi, kutakuwa na hukumu ya haki mawinguni. Baada ya hapo sasa kutakuwa na ile hukumu ya Mungu Baba muumba mbingu na nchi, achukue Lucifer na mapepo yake na wale ambao kwamba walikuwa wanamwabudu Lucifer, yeye ndiye ana mamlaka ya kuweza kuwachukua hao na kuwapeleka katika ziwa la moto. Lakini wewe na mimi hatujapewa mamlaka hayo, maana wakati bado. Sawa sawa. Tulipewa mamlaka ya kuweza kung'oa mapepo na kurusha huko, enda kabisa jangwani ama enda kuzimu, maana huko ndiko kwao. Enda katika shimo la giza, huko ndiko kwao, msukume huko. Na una mamlaka ya kumwambia kimya, na ukifika huko uwe bubu. Akiulizwa hawezi kuongea, una mamlaka ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Una mamlaka ya kuambia ukifika huko kimya, na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope madhabahu ya kina Yeroboamu, usiogope kamwe. Kuna madhabahu ya Yosia ambaye kwamba madhabahu hayo ni ya Mungu Baba muumba mbingu na nchi, ambayo kwamba yanayo mamlaka, ukitamka inafanyika. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Najua umepata kitu hapo. Usijaribu kabisa kuambia enda katika shimo la ziwa la moto. Usijaribu kabisa maishani mwako. Atakucheka. Atasema wakati wangu bado. Sasa wewe ziwa la moto niende wapi? Wakati wangu bado. Maana anajua kuna siku atarushwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Mungu Baba muumba mbingu na nchi. Pigie Yesu makofi. Na umshike jirani yako mkono, mwambie tusimame. Mwambie tusimame. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana.
Asante Mfalme, unastahili Jehova. Weka ile ya asubuhi tu. Kama unaweka kiti pamoja, weka kiti pamoja tu. Ukiona uko sawa sawa, sawa. Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we,
Yesu we,
Bwana wangu. Inua mikono yako juu tunapoenda kuabudu Mungu. Asante Mfalme, pokea sifa na shukurani. Maabudu haya Mfalme mwenye nguvu ni kwa ajili yako. Asante Mfalme.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana.
Haleluya,
Haleluya, Hosana.
Oh,
Haleluya, Hosana.
Oh,
Haleluya, Hosana.
Oh,
Haleluya, Hosana.
Haleluya,
Haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana kwa Baba.
Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya, Hosana kwa Baba.
Haleluya, Hosana kwa Baba.
Oh, haleluya, Hosana kwa Baba.
Haleluya, Hosana kwa Baba.
Oh, haleluya,
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya,
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Haleluya,
Haleluya, Hosana.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Oh, cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, Oh, cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi
oh, yakinipiga,
nguvu zake ni salama.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama,
Oh, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Tegemea daima, yote chini ya
Kisha
Mwokozi atanitosha.
Oh, damu yake na sadaka.
Tegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Ye ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni
Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye Oh, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Bwana nitangulie Bwana,
Nitangulie,
Inua mikono yako ukiwa una uwezo huo, wacha Bwana akutangulie.
nitangulie, Nitangulie,
Bwana nitangulie Bwana,
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Yesu Bwana mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Bwana mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi,
Yesu
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Bwana nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana asante sana Bwana,
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana
Bwana kwa wema wako Bwana,
Kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako,
Bwana kwa wema wako
kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, wema wako
kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana,
Baba, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako
Yesu Bwana mimi ni wako Bwana,
mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Yesu Bwana nitangulie Bwana,
Nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Bwana mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi, Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Fungua kinywa chako popote ulipo pale, kama ni kwa ofisi yako, fungua kinywa chako ukifanya kazi yako. Katika hiyo laptop yako, fungua kinywa chako ukiwa pale nyumbani, fungua kinywa chako. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi. Saa hii fungua kinywa chako popote ulipo, peleka hiyo shida ambayo kwamba unaiona mbele zako, mwambie Bwana akusaidie, akutangulie katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akusaidie siku hii ya leo, akusaidie, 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 akusaidie. Kuna madhabahu ambayo kwamba ulishirikishwa bila wewe kupenda, ukajikuta ya kwamba umeshiriki hayo madhabahu ya kina Rehoboamu. Siku ya leo yapasuke yote kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu ambayo kwamba alisukuma magonjwa ndani ya maisha yako, wakati huu Bwana Yesu, hayo madhabahu yapigwe yote kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza na Bwana. Hiyo shida kwa tumbo lako, mwambie Bwana. Hiyo shida kwa akili yako, mwambie Bwana. Hiyo shida ya watoto wako, mwambie Bwana. Hiyo shida pale kazini, mwambie Bwana. Kumbe kuna madhabahu ya kina Rehoboamu ambayo kwamba yananena mabaya, lakini nimekuja mchana wa leo, mtumishi wa Mungu Yosia, ninatamka leo hii, ewe madhabahu, ewe madhabahu ambayo kwamba unaonea wana wa Mungu, achilia wana wa Mungu, tapika wana wa Mungu. Hayo madhabahu ambayo kwamba yana manyoka saa hii, hayo madhabahu ya kina Yeroboamu yapasuke saa hii, yapasuke yote katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yote saa hii yaondolewe ndani ya mishipa ya watu, magonjwa ya tumbo, maagano yote ya kichawi yote yavunjike leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu karama zote za wachawi leo hii, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo kila magonjwa ambayo kwamba mtu alisukumiwa, hayo magonjwa saa hii yaondolewe kwa jina la Yesu. Yaondolewe, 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 yaondolewe hapa. Kila masumbufu yote yaondolewe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kwamba si pando la Bwana ndani ya watu, ninaweka moto ndani yao, ninaweka moto na teketeza madhabahu yote ya kina Yeroboamu saa hii ndani ya watu. Hayo madhabahu ambayo kwamba yalikuwa yananena mabaya, hayo madhabahu ambayo kwamba kuhani wake alifukiza uvumba, tumbo za watu zikakamatwa, mishipa ya watu ikakamatwa, kizazi kikakamatwa, eti kuna uvimbe, eti kuna fibroids, lakini ya kwamba ni maneno kutoka madhabahu ya giza. Saa na majira haya, hayo madhabahu na magonjwa yake napiga hapa, napiga hapa, napiga hapa, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kila uvimbe usahihi uyeyuke huo uvimbe kwa jina la Yesu. Kila mishipa yote ya kizazi inyoke hivi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Inyoke, inyoke, inyoke. Tunaweka moto kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yote sahihi yavunjike, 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 yavunjike yote, yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu misingi yote ya madhabahu ya Yeroboamu, hayo madhabahu ambayo kwamba makuhani wao wanafukiza uvumba, hayo madhabahu sahihi yavunjike kwa jina la Yesu. Ninaweka nguvu za Mungu hapa. Kila ufalme wa giza uharibiwe leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Huo ufalme wote sahihi naapisha kwa jina la Yesu. Ninabomoa misingi ya giza sahihi kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sitembee, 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 sitembee. Kila madhabahu ya giza sahihi navunja, navunja kila mahali. Naamurisha moto, naamurisha moto kila mahali. Moto, moto kwa hilo tumbo, moto kwa hilo tumbo, moto kwa hilo tumbo, kwa huo ubavu ambao kwamba una shida, nashikisha moto kwa huo ubavu, nashikisha moto kwa huo ubavu, moto mahali hapo, moto mahali hapo, moto mahali hapo, moto mahali hapo. Kila pando ambalo kwamba si la Bwana, nakamata masaa, nakamata masaa, nakamata masaa. Madhabahu ya giza yapasuke hivi leo, yapasuke hivi leo. Haya madhabahu nimeyashika mateka, hayana mamlaka kwa jina la Yesu, hayana mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapa moto kwa haya madhabahu, fire kwa haya madhabahu, haya madhabahu yashike moto, yashike moto, yashike moto. Mtu aachiliwe, mtu aachiliwe, mtu aachiliwe, mtu aachiliwe. Haya madhabahu kwa hilo tumbo saa hii naweka moto, naweka moto kwa hilo tumbo kwa jina la Yesu. Moto, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo kwa hilo tumbo, fire kwa hilo tumbo, fire kwa hilo tumbo, fire. Mapepo yote yashikishwe moto saa hii kwa jina la Yesu. Yes. Kila ufalme wa giza na majira haya, huo ufalme wa giza kutoka madhabahu ya giza pale kwa mapango baharini, pale makaburini, huko baharini, narusha moto hayo madhabahu, fire, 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 hayo madhabahu narusha moto, narusha moto, hayo madhabahu ya giza, moto, madhabahu ya wachawi wa vikumbi, narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto hayo madhabahu, fire, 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 hapo nyumbani, fire, hayo mapepo yanayosumbua hiyo ndoa, fire, fire, hapo kazini, fire. Kuna maneno ambayo kwamba uliambiwa utafutwa kazi, tunarusha moto, tunarusha moto sahi, moto, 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 kwa hayo madhabahu, moto, kwa hayo madhabahu, katika jina la Yesu. Yes. Yes. Uwezo wa Bwana mahali hapa, uwezo wa Bwana mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ninavuruga kila ngome ya shetani, ninavuruga kwa jina la Yesu. Huko angani ninavuruga, huko angani ninavuruga kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka madhabahu haya ninarusha moto. Inua mikono yako juu, ninarusha moto kutoka madhabahuni hapa. Kila madhabahu ya giza na kuhani wake, hayo madhabahu yashike moto sahihi. Narusha moto kwa vinyago vyote, kwa mapepo na majini yote. Fire, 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 hayo majini, fire, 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 mapepo yote, fire, fire, wachawi wote, moto hapo, moto hapo, moto hapo, moto hapo, moto hapo, Moto hapo, moto, moto hapo, moto, moto hapo, moto, moto hapo, moto, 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 kutoka madhabahu haya, moto, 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 madhabahu ya Mungu yana moto, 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 Mungu wetu ni moto ulao. Kila madhabahu ya giza narusha moto, narusha moto, sahi, fire, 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 fire. Hayo madhabahu yashike moto, hayo madhabahu yanayopiga wana wa Mungu, fire, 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 mapepo yote moto, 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 katika jina la Yesu. Yes, ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Mfalme, ndiyo Bwana Yesu. Kila mamlaka ya giza yaachilie wana wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Maana hakuna Mungu kama wewe Mfalme, tunakutukuza mahali hapa.
Oh yes.
Hakuna Mungu kama wewe. Inua mikono yako juu. Yes, ndiyo Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tawala, tawala, tawala. Ukiinua mikono yako juu, funga macho yako tu. Yes.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Ulimwengu wa manyoka yote yateketee hivi leo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Hakuna.
Kama
Na kila ufalme wa giza usalimu amri.
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Wewe, ni wewe Bwana, aye maisha yangu.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, juaye kushindwa kwangu.
Wewe ni wewe
Kila ufalme wa giza uhame.
Maisha yangu.
Bwana, ujuaye kuchekwa kwangu.
Aye maisha yangu.
Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ujuaye maisha yangu.
Bwana, ujuaye machozi yangu.
Ujuaye machozi yangu.
Bwana, ujuaye machozi yangu.
Ujuaye machozi yangu.
Kila pando ambalo kwamba si la Bwana ndani ya mtu, naamrisha ling'olewe mara moja katika jina la Yesu. Ling'olewe mara moja. Ndio, kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu. Kila pando ambalo kwamba si la Bwana ling'olewe mara moja.
Toa kila kitu nje, kila madhabahu ya kina Yeroboamu, hayo madhabahu sahihi yapasuke mara moja kwa jina la Yesu Kristo, yapasuke mara moja. Toa kila kitu nje hapo, toa kila kitu nje hapo, hayo maagano yote yavunjike hivi leo. Toa hicho chakula cha kipepo, toa nje haraka, toa nje haraka kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ndio. Kila kitu ndani yako king'olewe leo hii. Ndio. Misingi ya giza ing'olewe mara moja. Toa kila kitu, usibakishe kitu hapa. Out in the mighty name of Jesus. Toa nje kila mshipa ushike moto, ni madhabahu ya kina Yeroboamu, ushike moto sahi. Hayo madhabahu yapasuke. Toa kila kitu nje kwa jina la Yesu. Naitisha moto kutoka juu mbinguni, naitisha moto kutoka juu mbinguni. Fire kwa hayo madhabahu, fire kwa hayo madhabahu, fire kwa hayo madhabahu, fire, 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 fire! Hayo madhabahu yashike moto, yawe jivu kuanzia leo katika jina la Yesu. Nimesukuma moto kwa hayo madhabahu yanakutesa. Watu watolewe mara moja, wawe huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ukiwa hivyo.